Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya ambalo litakuwa ni katika mfululizo wa masomo yanayohusiana na ufalme wa Mungu ambao tutakwenda nao kwa muda mrefu kidogo ili kuweka ufahamu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alitilia mkazo habari ya ufalme wa Mungu na akatuagiza tukahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Hivyo hatuna budi basi na sisi kuendelea kufanya hivyo ambavyo alikuwa ametuagiza. Somo tunaloanza leo linaitwa Huduma ya Malaika katika Ufalme wa Mungu. Huduma ya malaika katika ufalme wa Mungu. Malaika wana nafasi gani katika maisha yako wewe, katika maisha yangu mimi? Malaika wana nafasi gani katika kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu? Hayo ndio mambo ambayo tunaendelea kuangalia katika somo hili. Hivyo waambie wenzio, wewe mwenyewe usikilize kwa makini. Yako mambo najua ya muhimu kabisa, utajifunza, utayajua, na kwa maana hiyo yatakupeleka katika uwanda mwingine kabisa. Kabla ya kuendelea, tunikumbushe tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Pia kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram, kwa maana mtandao wa kijamii, basi tunapatikana katika Telegram. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo. Unatuma ujumbe mfupi tunasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani kwa Mungu kwa ajili ya wote ambao mmekuwa mkihusika katika kuhamasisha wengine kuweza kusikiliza, katika kufanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji na katika kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kazi yenu ni njema, neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu. Mzidi sana katika kila kazi njema ili mumletee Mungu utukufu kila iitwapo leo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba nataka tuangalie katika mfululizo wa masomo haya ya ufalme wa Mungu kwamba nini nafasi ya malaika ama huduma ya malaika ni ipi katika ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, sisi ambao tumezaliwa mara ya pili tumeingia ndani ya ufalme wa Mungu, malaika wana nafasi gani katika maisha yetu? Malaika wana wajibu gani katika maisha yetu? Je, uhusiano wetu sisi na malaika ukoje? Maana hivi vitu lazima tuviweke sawa. Nimeshaona saa nyingine mnakuwa kwenye seminar, kwenye mikutano alafu ukiwaambia watu kwamba leo Bwana Yesu atatokeza ukumbini, watu wanakuangalia kama nyanya mbichi vile. Lakini ukisema leo malaika watakuwepo ukumbini, watu wote wanalipuka, wanashangilia. Na hii kitu sijawahi kuielewa. Yaani kwenye akili za Wakristo wanaona kama malaika ni dili, ni jambo kubwa zaidi kuliko Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme. Na hii ni kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu sahihi. Kwa hiyo tutaanza kuangalia hii habari ya malaika na tutaangalia mambo kadha wa kadha. Tutaangalia namna ambavyo tunatakiwa tuwe waangalifu pia kwamba tusije tukaishie kuabudu malaika. Kwamba kuangalia okay, labda nianze kwa kusema namna hii. Moja kwa moja nianze kwa kusema twende tukaanze kwanza kusoma kwenye Zaburi ya 103 mstari ule wa 19 hadi mstari wa 10 hadi mstari wa 21. Zaburi ya 103 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Anasema, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Anasema, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Alafu anasema, mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Sasa Mstari wa 20 na wa 21 inatutajia walau makundi mawili ya malaika. Of course yako makundi mengi ya malaika, sisemi kwamba ni yako makundi mawili tusio kwenye, lakini nazungumzia katika hichi kifungu cha neno kwamba tunaonyesha kuna malaika ambao ni wajumbe na kuna malaika ambao ni wapiganaji ama ni wanajeshi. Kwa lugha nyingine, kwa lugha ya Kiswahili tungesema ni kama vile unakumbuka ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Ni serikali ya Mungu, serikali ambayo inatawala vitu vyote, serikali ambayo makao yake makuu yako mbinguni. Hilo usilisahau. Nitarudia tena. Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu ambayo makao yake makuu yako mbinguni. Na huu ufalme unatawala vitu vyote. Unatawala mbinguni, unatawala duniani, unatawala na hata kuzimu. Kwa kila kitu kiko chini ya udhibiti wa huu ufalme. Ndio maana anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Hakuna kitu ambacho hakiko chini ya mamlaka ya ufalme wa Mungu. Hilo ni la muhimu sana ukalielewa. Ukilielewa litakupa ufahamu sahihi sio tu kuhusiana na utendaji kazi wa ufalme wa Mungu, lakini pia na utendaji kazi wa malaika. Sasa mstari unaofuata wa 20 anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Sasa kumbuka Mungu ni mfalme. Mungu ni mfalme. Na kwa maana hiyo basi kazi ya malaika ni kuhakikisha kwamba wanatekeleza neno la mfalme ambalo ndo kwenye Biblia tunasema ni neno la Mungu. Kwa anasema ninyi mlio hodari kutenda neno lake mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo malaika kazi yao ni kufanyia kazi sauti ya neno la Mungu. Sasa najua ukichukua Biblia yako ukaiweka kwenye masikio yako hutasikia ikizungumza. Ili hilo neno la Mungu liweze kusikika lazima litoke kwenye kinywa chako. Of course pia na kule mbinguni pia ama katika ulimwengu wa roho wanasikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Kwa hiyo mstari wa 20 inazungumzia malaika ambao ni raia wa kawaida wakina Gabrieli niseme. Na mstari wa 21 inazungumzia malaika ambao ni wapiganaji wakina Mikaeli. Sasa kwa hiyo niseme kitu kikubwa tu, tunapata mambo mawili kwamba kwenye 20 tunaambiwa malaika kazi yao ni kufanyia kazi neno la Mungu, kusikiliza sauti ya neno la Mungu. Alafu mstari wa 21 inasema kwamba malaika pia kazi yao ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia. Kwa hiyo kufanyia kazi kile ambacho Mungu amesema na kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia. Tunakwenda sawa sawa. Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo nataka tujadili basi kwamba swala zima la malaika, lakini katika sura nzima ya wao wakiwa wanatenda kazi katika ufalme wa Mungu ama kama sehemu ya ufalme wa Mungu. Sasa malaika hawa tunahusianaje nao sisi kama sisi? Twende kwenye Waibrania mlango wa kwanza na mstari ule, nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema, je, yuko malaika aliyemwambia, yani Mungu, yuko malaika ambaye Mungu alimwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako, chini ya nyayo zako? Je, hawa wote sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao rithi wokovu? Kwa hiyo ule mstari wa 14, ngoja naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza ndio itakuwa New King James Version, wamekamata wazo vizuri. Anasema, are they not all ministering spirits sent forth to minister for, not to, but for those who will inherit salvation? Anasema, je, hawa sio watumishi ama sio roho watumikao wakitumwa kuhudumu kwa niaba ya wale watakaorithi wokovu? To minister for, not to minister to, to minister for. Kwa hiyo kazi yao ni kuhudumu wakitenda kazi kwa niaba ya watu wote ambao wamepata wokovu, kwa niaba ya watu wote ambao wamezaliwa mara ya pili. Sasa kabla ya kuendelea kuchambua sana wanatumikaje na wanafanyaje kazi, kuna mambo mawili ambayo nataka niyaweke, labda niyaweke sawa kwa kuanza. Tuanze kwanza na kitu hichi. Kitu cha kwanza, kumekuwa kuna fundisho limetapakaa sana kwenye kanisa, na haswa watu wanapojadili Mwanzo mlango wa 6 na wanapojadili Ayubu mlango wa kwanza, kwamba inapozungumzia wana wa Mungu wakaona binti za binadamu, basi watu wanasema kwamba, ama inapozungumzia kwenye Ayubu kwamba wana wa Mungu wakajihudhurisha mbele ya Mungu, inazungumzia kwamba wale wana wa Mungu ni malaika.
Hiyo dhana ni potofu, hiyo dhana si sahihi, kwa sababu kitu cha kwanza, hakuna rekodi mahali popote ambayo inatuonyesha kwamba malaika wameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Maandiko yanatuonyesha waziwazi kiumbe pekee ambaye ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu ni mwanadamu, sio malaika. Hilo ni la kwanza. Alafu jambo la pili, ukienda kwenye kitabu cha Waibrania, anazungumzia habari za Bwana Yesu. Tukianza mstari wa 5, Waibrania 1:5, Waibrania mlango wa kwanza mstari wa 5. Anasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwako baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Anasema malaika yupi ambao Mungu alishamwambia kwamba wewe ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa? Sikuwa nanyelewa. Angalia mstari wa 5 tena. Anasema kwa maana alimwambia, ama turudi nyuma kidogo. Nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Anasema yeye, yani Kristo, kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, yani Mungu, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume huko, mkono wa kuume wa ukuu huko juu. 4, amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Anasema kwa maana alimwambia malaika yupi, yani Mungu alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza na okay. Kwa anasema malaika yupi huyo? Mungu ameshawahi kumwambia kwamba wewe ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa. Malaika yupi huyo ambao Mungu ameshasema kwamba wewe kwamba mimi nitakuwa baba kwako na wewe utakuwa kwangu mwana? Malaika yupi huyo? Na kwa hiyo story ndio inaendelea sasa. Alafu mstari wa 13 anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale ama kuhudumu kwa niaba ya wale watakaorithi wokovu? Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kabisa hakuna malaika yoyote wakati wowote ambapo Mungu alimwambia wewe ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa. Hakuna malaika yoyote ambaye Mungu alimwambia kwamba mimi nitakuwa baba kwako na wewe utakuwa mwana kwangu. Hakuna. Lakini tunaona mistari chungu mzima Mungu anazungumzia kuhusu wanadamu. Anasema kwamba watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao, watakuwa wana wangu na mimi nitakuwa baba yao. Kwa mfano Wakorinto wa pili mlango wa 6 kuanzia mstari wa 14 na kuendelea. Kwa hiyo tunaona tena na tena na tena Mungu akizungumza habari ya mwanadamu kuwa mwana wake ama kuwa watoto wake. Hakuna sehemu yote inazungumzia kuhusu malaika. Kwa hiyo hilo fundisho linalozunguka na kuwaambia kwamba anavyosema kwenye Mwanzo mlango wa 6 kwamba wana wa Mungu walipoona wana wa binadamu kwamba wana wa Mungu ni malaika, si kweli, si kweli. Kwa sababu Biblia inaonyesha hapa si kweli. Kwa hao wana wa Mungu wanaozungumza na kina nani? Ni wale ambao walikuwa wana roho wa Mungu ndani yao. Ni wale ambao walikuwa wana roho wa Mungu ndani yao ndio ambao wanaitwa wana wa Mungu. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa nini? Kwa sababu ndio neno linasema hivyo. Okay. Hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza nilisema tuiweke sawa. Maana tuanze na yale kwanza ambayo ni matatizo, alafu tuende kwenye wengine. Tuende kwenye Wafilipi na Wakolosai. Wakolosai mlango wa pili, alafu nitaanza mstari ule wa ngapi? Wa 10 na nitaanza mstari wa 16, tutaenda mpaka mstari ule wa 19 pale. Wakolosai 2:16 hadi 19. Anasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kimvuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo, ama uhalisia uko katika Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Kwa hiyo anasema mtu yeyote asije akaanza kuabudu malaika. Anasema mtu yeyote asije akaabudu malaika. Na angalia anasema na kuabudu, nirudi mstari wa 18, anasema mtu asiwadanganye thawabu yenu, asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Ni hatari sana. Kuna watu nimeshawasikia anasema malaika amenitokea akaniambia hivi akaniambia hivi. Kama malaika anakutokea, kitu cha kwanza hatuabudu malaika. Hatuabudu malaika. Nianze na hilo kwanza la muhimu. Hatuabudu malaika. Hatuabudu malaika. Na angalia kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, alafu twende ule mlango wa 19. Alafu tutaanza kwenye mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema naye akaniambia, huyu ni malaika anaongea na Yohana, naye akaniambia andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Kwa hiyo Yohana ameanguka mbele ya miguu ya malaika ili amsujudie. Asa nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Sasa labda tusome kwenye tafsiri nyingine wa mstari wa 10 tuone nasemaje. Neno anasema hivi, ndipo nikaanguka kifudifudi miguuni pake ili kumwabudu. Lakini yeye akaniambia, usifanye hivyo, mimi pia ni mtumishi mwenzako pamoja na ndugu zako walio na ushuhuda. Haijakaa vizuri. Okay. Nadhani naona Biblia SUV ndo amepata vizuri. Niachie hapo hapo. Kwa anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako ama mtumishi wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo malaika anaweka wazi kabisa hapa, Yohana alitaka kumsujudia, anasema usinisujudie, mimi ni mtumishi wako wewe na ni mtumishi wa wale wote ambao wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo maana yake ni kumwamini Mungu kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba alikufa akafufuka, na kwa maana hiyo unakuwa una ushuhuda kwa unaye Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo anasema mimi nimetumwa kuwahudumia ninyi. Kwa hiyo hatuabudu malaika wala hatusujudu malaika. Hilo niliweke wazi kabisa, kwa sababu ni vizuri tukaweka haya mambo mapema. Na kwa maana hiyo, siku utakaposema umetokewa na malaika alafu ukamsujudia huyo malaika alafu malaika akakubali, kuna shida. Sasa nafahamu nikisema hivyo kuna tofauti ya malaika. Mwingine atakimbia ataniambia, okay, vipi kuhusu Yoshua? Yoshua alitokewa na malaika kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa 5. Sasa ukisoma, yule malaika hakuwa malaika wa kawaida. Anaitwa malaika wa uwepo wa Mungu. Kwa lugha nyingine, huyu anabeba uwepo wa Mungu. Kwa huyo ni tofauti. Kwa lugha nyingine, kuna wakati mwingine Mungu ama niseme Roho Mtakatifu anatumia umbo la malaika. Na kama ni Mungu amekuja, hutalazimishwa kusujudu automatically. Hutakaa uwaze kwamba sasa ngoja ni sujudu. Akikutokea uwepo wa Mungu unapotokeza, wala hizo hesabu za kuanza kupiga kichwani kwamba nitasujudu hazipo. Yaani utajikuta automatically uko chini ya miguu yako ama uko chini ya miguu yake. Wala usije ukaumize kichwa. Sio kwamba utamuona useme aha, sasa huyu ni Mungu, kwa kuwa ni Mungu ngoja sasa ni sujudu. Hakunaga hiyo kitu. Na kuhakikishia ukiuona kwanza, ukisikia uwepo wake tumeingia chumbani ama umeingia hapa mahali ulipo, uwepo unavyoingia tu automatically lazima uende flat. Lazima uende flat. Huwezi simama. Na saa nyingine huwa inatokea kuna malaika ambao wanatoka mbele ya uwepo wa Bwana kama Gabrieli. Kwa hiyo anavyokuja, kwa kuwa ametoka katika uwepo wa Bwana, Uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ambazo anatembea nazo zinakuwa ni kubwa mno kiasi kwamba akitokeza ule uwepo mwanadamu hawezi kuustahimili. Kwa automatically mwanadamu atajikuta ameanguka, na kinachotokea baadaye ni kwamba huyu malaika atakukamata na kukuinua, aanze kuzungumza nawe, hata kuacha katika hali ya kusujudu ama hali ya kuabudu, kwa sababu anajua kabisa kilichokupeleka chini ni uwepo wa Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa nini ule uwepo anabeba? Anaubeba ule uwepo kwa sababu amekaa mbele za Mungu. Ni kama vile ukaingia kwa mama anayefanya biashara ya kukaanga samaki ama anakaanga mandazi. Huwezi ukakaa hapo jikoni wakati anakaanga alafu ukatoka hapo usinuke harufu ya samaki ama usinuke harufu ya mandazi. Kwa hiyo huwezi ukaenda ukakaa mbele ya uwepo wa Mungu muda wote huo alafu ukitoka usitoke umebeba uwepo wake. Kwa hiyo kuna malaika ambao huwa wanabeba uwepo. Kwa hiyo hicho nisema nikiweke sawa. Sasa kwa hiyo malaika hatuwaabudu, malaika hatuwasujudii. Wao ni watumishi ambao wametumwa kuja kuwahudumia watu ambao wamerithi wokovu, ama kutumika kwa niaba ya wale watu ambao wamerithi wokovu. Kwa hilo nilisema tuliweke sawa. Na sambamba na hilo basi, anasema kwamba yeye ni mtumishi wa wale walio na ushuhuda wa Yesu. Anasema msujudie Mungu kwa maana ama kwa sababu ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unabii wowote unaotoka lazima uwe umejikita, ama maelezo yoyote yanayotoka ambayo yametoka kwa Mungu lazima yawe yamejikita kumzunguka Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Ndio maana nabii zinazokwenda kuchimba dhambi za watu na kutafuta makosa ya watu na udhaifu wa watu, huo sio unabii wa Mungu. Hiyo ni roho ya utambuzi. Si unabii sahihi ni ule ambao unajikita, unatambua kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Unasema mbona kwenye Agano la Kale walikuwa wanafanya hivyo? Kwenye Agano la Kale Yesu Kristo alikuwa hajafa na Yesu Kristo alikuwa hajamwaga damu yake. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo niliweke hilo sawa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna uwezekano. Angalia Paulo anaposema kwenye Wagalatia mlango wa kwanza. Unasema mbona umeanza na vitu vigumu namna? No, tumeanza kuweka angalizo kwanza, ili nitakapokufundisha, maana najua kuna wengine watatoka hapo, malaika fanya hichi, malaika fanya hichi, malaika njoo, malaika hichi, malaika. Sikia Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9. Anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliopokea, na alaaniwe. Kwa hiyo anasema hata malaika akitokeza akakuletea ujumbe mwingine tofauti na kile ambacho Yesu Kristo amekileta, Yesu Kristo amekifanya, basi huyo alaaniwe. Kwa nini Paulo aonye hivi? Na uhakika anaonya hivi sambamba na Wakolosai 2 tulikuwa tumeangalia pale kwenye mstari ule wa 8 kwamba kuna saa nyingine, na Biblia inasema Ibilisi hujidai malaika wa nuru, na kwa maana anaweza akatokeza akitaka kuzungumza na wewe alafu akuletea ujumbe ambao sio. Tunafahamu kuna dini ipo kabisa, na msingi wa hiyo dini ni kwa sababu kiongozi wa hiyo dini alitokewa na malaika alafu akapewa maelekezo, na kwa maana hiyo wamefuata yale maelekezo. Lakini ukisoma yale maelekezo yalivyo, moja, hayamtambui Yesu Kristo kama ni mwana wa Mungu; mbili, hayatambui kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani; na tatu, hayatambui kwamba Yesu Kristo alifufuka. Na ukishaondoa hayo mambo matatu, my friend, maana yake ni kwamba huna uhusiano na Mungu. Maana yake msingi wa uhusiano wetu na Mungu ni moja, kutambua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu; mbili, kutambua kwamba alikufa msalabani akaondoa dhambi zetu; na tatu, kwamba alifufuka ili sisi tuwe wenye haki. Na kwa hiyo huyu wakaletewa ama kiongozi wao akaletewa ujumbe na malaika, na ukiangalia haya mambo matatu hayapo. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Na kwa maana hiyo ina maana huyo malaika alileta kitu ambacho sicho. Sasa either huyo malaika alitoka kwa Mungu ama alitoka kwa Ibilisi, hatujui. Lakini tunachosema ni kwamba malaika hatumwabudu, lakini mbili, chochote atakachokizungumza lazima tukipime na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, kile ambacho Yesu Kristo amekisema, kile ambacho Yesu Kristo alituonyesha. Lazima tukipime kupitia katika sifa na tabia ya Yesu Kristo. Ukifanya hivyo utakuwa salama. Sasa inawezekana unanisikiliza na haujazaliwa mara ya pili, na nimetaja mambo matatu ya muhimu ili kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa fanya maombi yafuatayo: amini kwa moyo wako na ukiri kwa kinywa chako, na leo hii utaingia katika familia ya Mungu ili malaika waanze kuhudumu kwa niaba yako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani akaondoa dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.